Watanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie. Hamjambo, natumai umzima ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Rais wa sasa Samia Suluhu Hassan yu taabani baada ya kutumiwa ujumbe mzito ambao umetetemesha Ikulu anakokaa sasa hivi. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia nani ametuma ujumbe huu mkali, kisha baadaye tutakuwa tunaangalia ujumbe huu unasema nini, kwa sababu tunaenda kusoma moja kwa moja. Lakini kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa huja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe. Naomba tukaweze kusoma ujumbe ambao ameweza kutumiwa. Nani ametuma ujumbe? Swali la kwanza sio mwingine ila tu ni rais wa mawakili ama rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania, Boniface Mwabukusi. Ujumbe huu unasema nini ambao umetetemesha Ikulu ya Rais Samia Suluhu Hassan? Naomba tukaweze kusoma ujumbe huu moja kwa moja vile ameweza kuandika katika mtandao wake wa kijamii. Anasema ya kwamba kuiba ngoma ya kijiji inaweza isiwe tatizo. Changamoto kubwa ni kutafuta mahali pa kuipigia kwa amani bila wanakijiji kukusikia. Yaani kumaanisha unaweza kuwa katika kiti cha uongozi lakini wale ambao unaongoza hawapo na hawafurahii. Sikiza sasa. Msemo wa wahenga, haki, ukweli na uwajibikaji. Kile ambacho Watanzania wanataka sasa hivi ni haki, uwajibikaji pamoja na ukweli ukaweze kutendeka. Ndiyo pekee vitatutoa hapa tulipo katika mkwamo huu. Watanganyika wana majonzi ya kuuawa kwa ndugu zao, kufichwa kwa miili ya wapendwa wao, kutekwa na kupotezwa kwa wapendwa wao. Tumalize hii kwanza, hakuna kukutoa hapa, piga garagaza ua. Jaribu kusema ya kwamba kuna wale ambao waliweza kupoteza wenzao kufuatia maandamano, lakini kufikia sasa miili yao haijulikani ilipo. Kwa hivyo miili ile ambayo ya wale ambao waliweza kuangamia inastahili kukabidhiwa familia husika kama njia moja ya kuhakikisha utulivu na amani na Watanzania kuridhika kwa yale ambayo yamefanyika katika taifa la Tanzania na kumalizwa kwa mambo ya utekaji nyara, kwa sababu mengi yaliweza kushuhudiwa Tanzania na bado yanaendelea kushuhudiwa. Anaendelea kuandika huku akisema ya kwamba baada ya hapo tutarudi kuzungumza katiba mpya ya wananchi na ulinzi wa rasilimali zetu za asili. Hakuna lolote ambalo tutazungumza ila tu sharti tuzungumzie mambo ya katiba mpya baada ya haki, ukweli na uwajibikaji kuonekana katika taifa la Tanzania. Hawa hawa wanaosema tulinde rasilimali za asili eti zinaonewa wivu, hatukuwahi kuwaona wakipiga kelele pamoja nasi kuilinda bandari yetu ya Tanganyika isiuzwe. Kesi bado iko mahakamani ya rufani, bali tuliona wakihamasisha tupambikwe kesi za uhaini. Yeyote ambaye alikuwa anauliza swali, mbona bandari ya Tanganyika inauzwa, unakamatwa, unapelekwa gerezani, unashtakiwa kwa kosa la uhaini. Kumaanisha kuna rasilimali za nchi ya Tanzania ambazo kufikia sasa zimeweza kuuzwa na Watanzania hawajafurahia jambo hilo. Anaendelea kusisitiza na kusema ya kwamba kumbuka, mpaka sasa hawajaweka wazi mikataba 33 iliyosainiwa kuhusiana na uhifadhi wa misitu na biashara ya hewa ukaa, na hawajatuambia kabla ya kusainiwa na kukubalika ni lini ilipita bungeni na lini Watanganyika tuliridhia. Kumaanisha kuna masuala fiche ambayo yanafanyika chini ya meza.
Watanganyika wasipo ama kusipohusishwa kwa Watanganyika ama wananchi kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea. Sasa mnashitukia tu jambo hili limeweza kupitishwa. Liliweza kupitishwa lini bungeni na wananchi hawajui. Kuna masuala fiche ambayo yanaendelea chini ya maji na hakuna yeyote ambaye anaelewa. Anaendelea kusema ya kwamba waambieni hao mabeberu waliomteka na kumshikilia ndugu yangu Mdude Mbaluka Nyagali wamwachie, manake kila baya mnatuambia mabeberu. Kwa hivyo ni barua nzito ambayo Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kutumiwa kupitia rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania ambaye ni Boniface Mwabukusi. Kumaanisha kufikia sasa hakuna yule ambaye anafurahia uongozi uliopo, kwa sababu kuna baadhi ya rasilimali ambazo zimeweza kuuzwa. Watanganyika kusipohusishwa maoni yao haswa kwa kile ambacho kinaendelea, na mikataba inapitishwa, lakini Watanzania hawaelewi mikataba hii iliweza kupitishwa lini na inamaanisha nini. Kumaanisha ni mengi ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania, huku Mwabukusi akiendelea kusisitiza na kusema liwe liwalo, liwalo na liwe, lazima haki ikaweze kutendeka. Ikumbuke kwamba mambo ambayo amezungumzia ya miili, Bunge la Ulaya, mataifa 16 nayo baadaye ambayo yanatoka kutoka eneo lile la magharibi yaliweza kutuma ujumbe mkali kuelekea kwa Rais Samia Suluhu Hassan, huku wakimwagiza serikali ya Tanzania ihakikishe ya kwamba miili yote ya wale ambao waliweza kuangamia wakati na baada ya uchaguzi uliofanyika nchini Tanzania iweze kukabidhiwa familia husika, lakini kufikia sasa hamna lolote ambalo limefanyika. Serikali ya Samia ikaagizwa tena iweze kuachilia huru wale ambao wameshikiliwa katika magereza mbalimbali kwa sababu ya siasa wakiongozwa na Tundu Lissu, lakini kufikia sasa hakuna lolote limefanyika kwa sababu iliagizwa waachiliwe huru waweze kukabidhiwa matibabu hospitalini kisha baadaye wakubaliwe waende kuonana na familia zao, lakini kufikia sasa hamna lolote ambalo limefanyika. Ndio maana tumeshuhudia mataifa mbalimbali yakiongozwa na Uswidi, Canada, Marekani na mataifa mengine yakisusia na kutangaza hadharani kwamba watakatisha msaada kuelekea Tanzania kwa sababu waliapa na kusema ya kwamba hawawezi kufadhili udhalimu nchini Tanzania. Lazima haki itendeke, lazima wawajibike wale ambao waliweza kuhusishwa kwa mauaji, lazima wajulikane ni akina nani, nani aliwatuma, nia yao ilikuwa gani. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember always to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being, Whole of Heaven. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.